Karibu katika kurasa za leo magazetini Bete TV tunakuletea, ambapo nikikamata gazeti la Mwananchi Tanzania linaandika habari kubwa kabisa, Samia aacha maswali, kauli ya rais kwa mawaziri yatajwa kuwa sababu ya kuondolewa kwake, asisitiza utii, utetezi wa katiba, utunzaji siri, wanadiplomasia wafunguka. Katika ukurasa wa 4 habari hii utaipata kwa undani au kujua ameandika kabisa kilichomng'oa Balozi Mulamula. Na hapa habari picha unaona Rais Samia na mawaziri watatu wakiwa kwenye viti, aliyekuwa Balozi Mulamula akiwa anaelekea upande ulipo mlango. Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Lakini habari nyingine, wakuu wa wilaya wala za uso uchaguzi CCM. Ilikuwaje wakala za uso wa wakuu wa wilaya? Majina yao hapa ikionyesha wakuu hao wa wilaya. Kamata gazeti la Mwananchi utasoma kwa undani. Lakini pia kuna habari mgao wa maji unavyotikisa mijini vijijini, ukurasa wa 6, habari hii utaipata kwa undani kabisa. Nikiangazia gazeti lingine hapa, Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa, Samia mkali viapo vya mawaziri, ukurasa wa 2 utaisoma kwa undani. Unaonyesha hapa pia kuna habari ambapo mawaziri wa kila viapo. Kamata gazeti hili upate kwa undani hasa kilichojiri. Lakini Simba Chaweni, nchi inaheshimika inakopesheka. Kwa nini aliyasema haya? Aliyasema wapi? Jipatie nakala yako gazeti la Habari Leo, utaweza kupata katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine, ma RPC waanika jinsi wanavyodhibiti uhalifu, ukurasa wa 7 utaipata kwa kina. Dkt Mwinyi asisitiza udugu biashara EAC, ukurasa wa 3. Lakini serikali yafanya operation kimya kimya utoroshaji madini, ukurasa wa 7, habari hii utaipata. Tanzania ya ng'ara shirika la mawasiliano kimataifa, hapa utaipata kwa undani ukurasa wa 7. Lakini kuna habari nyingine, UDSM ya fadhili 181 sayansi Kiswahili, ukurasa wa 4. Jipatie nakala hii utasoma kwa undani. Nikiangazia upande wa michezo, habari kubwa, Yanga ushindi kama kawa, Tembo Warriors yatinga 16 bora. Habari nyingine, Mgunda raha tele, Serengeti Girls wafurahia, ukurasa wa 23. Habari hii utaipata kwa undani. Rwanda yataka maandalizi mazuri dhidi ya Mali, ukurasa wa 22. Habari hizi utazipata kwa undani. Nikiangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Samia awafunda mawaziri wake, ni baada ya kuwaapisha mawaziri watatu aliowateua juzi. Ataja mambo matatu ya kuzingatia, agusia sababu za kumrejesha Angela Kairuki. Katika ukurasa wa 4 habari hii utaisoma kwa undani. Lakini kuna habari nyingine, Panyarodi wazidi kubanwa kila kona, ukurasa wa 4 habari hii utaipata kwa undani. Juhudi za Rais Samia zaivusha Tanzania ITU, ukurasa wa 4 habari hii utaipata kwa undani. ACT yataka serikali kuwadhibiti tembo, ukurasa wa 4 habari hii utaipata. Asasi zinazotetea ushoga kufutiwa usajili, ukurasa wa 3 katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, utapata habari hii kwa undani. Nikiangazia Majira upande wa michezo na burudani, Mgunda asema Simba hii itafanya maajabu sana. Kocha Dodoma Jiji afunguka kinachowasibu Fili mchezaji bora Septemba. Lakini kuna habari nyingine, Mayele awania tuzo ya mchezaji bora Afrika Mashariki katika ukurasa wa 24. Habari hizi utazipata kwa undani za michezo na burudani katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiangazia hapa gazeti lingine la Uhuru, ukweli daima, Rais Samia awaagiza mawaziri kutii kiapo. Habari kubwa kabisa kwa siku ya leo, ukurasa wa 2 utaisoma kwa undani. Lakini kuna habari nyingine, Rais Mwinyi asema wananchi Afrika Mashariki ndugu kihistoria. Ilikuwaje? Ukurasa wa 3 habari hii utaipata kwa undani. Naona hapa jeshi la polisi la wakomalia Panya Road, ukurasa wa 2 habari hii utaipata. Imekuwaje wamekomariwa Kamata gazeti la Uhuru kweli daima. Lakini TCU yafungua tena dirisha la udakili, ukurasa wa 3, habari hii utaipata. Kuna habari nyingine, watano wahukumiwa kunyongwa kwa mauaji ya mume wa mwenye ualbino. Dodododo, ukurasa wa 6, habari hii utaipata kwa undani. Zanzibar yatoa pole kifo cha daktari aliyekufa kwa Ebola nchini Uganda, ukurasa wa 10, habari hii kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima utaipata. Lakini nikiangazia gazeti hili hili upande wa michezo, habari kubwa, Mgunda apata dawa ya Agosto. Imekuwaje hiyo dawa, imeingiaje? Kamata gazeti hili la michezo Uhuru utasoma kinagaubaga. Lakini Mchengerwa aongeza nguvu Tembo Warriors. Lakini pia mabingwa Ulaya leo saa 4 usiku, itakuweje hiyo Inter Milani na Barcelona? Gazeti hili hili utasoma kwa undani la upande wa michezo. Ugonjwa wa Jux magari ya kifahari. Ukurasa wa 23 utaweza kusoma mwenzetu ugonjwa wake magari ya kifahari. Inakuweje, magari gani hayo? Jipatie nakala yako katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini 3-0, yani 3-0, matokeo iliyopata Simba kabla ya kwenda kuivaa De Agosto ligi ya mabingwa. Mabao ya Haaland ya mwibua Guardiola. Ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Uhuru kweli daima utaweza kusoma kinagaubaga. Haya, ni kushukuru sana kwa siku ya leo katika Kurasa Magazetini. Ninakomea hapa, nikusii wewe ukajipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bete TV.
Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airports. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.